Moja kati ya vitu ambavyo wananchi Young Africans wanafikiria ama wanaviwaza ni kuendelea kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na mimi niko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea ama kukusogezea zile info, kwa maana vitu ambavyo vinaendelea hivi sasa. Leo nimepata bahati ya kuzungumza na moja kati ya wazee wangu, ni moja kati ya mzee ambaye huwaga ananipaga ushirikiano kwa kiasi kikubwa sana. Huyu bwana mzee wangu ni moja kati ya watu ambao walizuaga zahama kipindi fulani cha wananchi Young Africans. Anaitwa Mzee Magoma. Niko naye hapa na nimezungumza naye mengi sana kuhusu wananchi Young Africans. Tunafahamu ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba safari yao imeishia katika makundi. Sasa wananchi Young Africans wao bado hawajafuzu, lakini nafasi ni kubwa ya wao kufanya vizuri kwa sababu wana mchezo dhidi ya FAR Rabat kutoka pale nchini Morocco. Wakitoka pale wanakuja hapa tena nyumbani kucheza na JS Kabylie. Kwa upande wake mzee Magoma pengine ana lipi la kutuambia, kwa sababu yeye anaamini kwamba Yanga inaweza ikafanya vizuri, lakini ana imani na kocha Pedro. Si tunaelewana? Ana imani na kocha Pedro. Bwana, tusipoteze muda wala wakati, mtu msikilize mzee wetu mzee Magoma huyu hapa.
Kwa hiyo mzee wangu mzee Magoma ni kwamba wananchi Young Africans kweli wana timu nzuri na wachezaji ni wazuri kabisa, lakini wasiwasi wako ni kwa kocha Pedro ambaye anakinoa kikosi cha wananchi Young Africans hivi sasa.
Nadhani wasiwasi wangu mimi uko kwake yeye, na zaidi zaidi wanakuwepo na makocha wale wa kuwajaza wachezaji pumzi vya viungo ni nini, sikushaelewa.
Ndio.
Sasa huyu simuelewi kama huyu kocha ametoka naye huko nani Ureno au ni vipi, kwa sababu timu kimchezo inacheza vizuri, lakini inacheza kipindi kimoja tu.
Ndio,
Pedro ana kitu kimoja ambacho nimekiangalia kwa haraka haraka, naye kidogo kama amekuwa moga moga hivi, hata sabu zake huwa zinachelewa sana, kwa sababu kama Romalisa siku ile alioingia kipindi alipoingia kwanza kipindi cha kwanza mpaka cha pili, yani mwisho wa kipindi cha kwanza cha pili anatakiwa yule lazima atolewe, anakuja kufanya marekebisho, tayari Romalisa akishatoa goli.
Walio wengi wanaamini kwamba wanatoka Tanzania kwenda kuchukua matokeo Morocco, lakini wewe ni moja kati ya watu ambao umekuwa muwazi kabisa kwamba ukubaliani na mitizamo kwamba si kwamba unaiponda Yanga, si kwamba unaiponda Yanga kwamba hawezi kwenda kuchukua matokeo, lakini una wasiwasi na mbinu ambazo kocha Pedro yuko nazo.
Ndio. Kwanza katika vichwa vyao wanatakiwa wazifute hizo fikra walizokuwa nazo. Kinachotakiwa makocha au kwa viongozi waliokwenda kule ni kulisaidia benchi la ufundi, yaani mpira uchezeke kimbinu zaidi.
Ndio.
Bwana, kama ambavyo umetoka kumsikia mzee wetu mzee Magoma. Mzee Magoma bana ana imani na kocha Pedro kabisa, yaani anaamini kwamba kocha Pedro ni mmoja kati ya makocha ambao bado hajafikia ule ubora ambao